Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Sawa sawa, tuende moja kwa moja katika upande mzima wa takwimu.
Kwa upande wa Simba jana Simba ilikuwa vizuri na wamedeserve kushinda, lakini kwangu mimi naona ushindi ulikuwa mwembamba.
Yaani pamoja na kwamba ni mabao matatu lakini bado
Kwa upande wangu mimi bado ushindi ulikuwa mwembamba. Simba jana ilibidi watoe somo jinsi gani ligi inaanzwa.
okay.
Wametoa somo, lakini nilitamani watoe somo. Kwa nini? Kwa aina ya mpira waliocheza, na tulikuwa tunasema hapa Simba inatengeneza mashambulizi machache, Simba wanafika wachache golini, lakini unaona kadri siku zinavyozidi kwenda Fadlu anazidi kuifungua Simba na Fadlu anazidi kupata kile ambacho wana Simba wanakihitaji, na wanatakiwa endelee kumpa muda kwa sababu mabadiliko tunayaona. Mtaongea muongeavyo kwamba Tabora vile Tabora hivi, lakini timu ya ligi kuu ambayo ilijipanga kwa ajili ya mchezo huu na ratiba ilitoka mapema na walikuwa wanajua kabisa mchezo huu utakuwa wa kwanza. Kwa hiyo hakuna excuse. Kama hukujipanga basi utapigwa tu. Utapigwa. Na kwa kuthibitisha hilo, angalia jinsi gani ambavyo Simba kwanza waliumiliki mchezo. Simba walipiga pasi 590 za kufika hizo pale KMC Complex na dimba limetulia, mpira uhamihami, wakati wa Tabora wakipiga jumla ya pasi 123 tu. Kwa hiyo unaweza kuona Simba walidominate mchezo kwa muda mwingi sana. Kipindi cha kwanza Simba walistruggle kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia pia, lakini kipindi cha pili unaona baada ya substitution mambo yalibadilika na mpira ukawa mtamu zaidi. Mashuti ambayo Simba walipiga ambayo ililenga goli ni mashuti 8, wakati Tabora kupiga shuti lolote katika mchezo wa jana. Si lilolenga goli wala ambalo alikulenga goli, hakupiga shuti lolote. Kwa mwanangu Kamara jana alikuwa yuko likizo, ungeweza kumpa gazeti akasoma. Alicheza cross mbili tu ndo aliweza kucheza na alifanya sweep moja ambayo ilienda kuondoa ile hatari. Lakini kwa upande wa Simba alipiga mashuti 6 ambayo hakulenga goli, kwa unaweza kuona mashuti 14 walifanya attempts 14. Lakini pia kuongezea kwenye mashambulizi yao, Simba walipiga jumla ya kona 10 dhidi ya kona moja ya Tabora. Bado Simba waliwashambulia kweli kweli Tabora na walipiga cross 20 dhidi ya cross moja, na katika cross 20 hizo cross moja ilileta goli. Unaweza kuona mwa kipindi cha kwanza goli la Che Malone, lakini pia cross ya Kibu D ilienda kusababisha madhara ambayo beki alifanya clearance ambayo haikwenda mbali na Awesu akaweka kamba, lakini pia cross ambayo alipiga Zimbwe imeenda kutua kwenye kichwa cha Valentino Mashaka naye akaandika goli. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo walifaidika na mipira kutoka pembeni kwa upande wa Simba. Lakini kwenye kutengeneza mashambulizi, Simba walitengeneza mashambulizi mengi tu na mashambulizi mazuri tu, na pia niliangalia katika eneo hilo la kutengeneza mashambulizi ni aina gani na watu gani ambao wamehusika sana kutengeneza mashambulizi. Kapombe, Fernandez, Ahoa, Mutale, Zimbwe, Ahoa tena, Awesu, Kapombe, Zimbwe, Kibu, hao wote walihusika kwenye kutengeneza mashambulizi kwa upande wa Simba. Lakini nafasi ambazo zimekoswa katika nafasi zilizotumika nyingi, kuna nyingi zimekoswa. Mukwala nafasi 3. Kwa eneo la Mukwala kidogo yeye kwa nafasi ambazo anatengenezea wenzake inabidi pia yeye ajitathmini pia, kwa sababu unapata nafasi sawa na wenzake wanafunga, inamuondolea pressure, lakini watu wanategemea magoli kutoka mguuni kwake kwa muda huu ambao anapata nafasi. Lakini nafasi nyingine zilikoswa na Barua. Tumekumbuka nafasi murua kabisa ambayo ameshamchukua kipa akataka kumtengenezea Mukwala, watu wakaondoka nayo. Lakini pia Che Malone alilapia sehemu mbili kwenye header, free header mbili, moja kafunga, moja akawa mbili amezipoteza. Lakini unaona kwa beki kwa katika eneo hilo unampa credit kwamba ameenda kuipa push timu yake kuongezea magoli na magoli kutoka kila sehemu, na ana uwezo mzuri wa kwenda juu, na amepiga header nzuri ya kwanza, ameweza kuconnect mipira miwili, lakini hii katika takwimu zinaongezeka katika takwimu ambazo nafasi amezikosa. Lakini nafasi zilizotumika ni ya Che Malone, Valentino Mashaka na Awesu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba nafasi zimetoka katika kila maeneo, kwenye mabeki wametengeneza nafasi, viungo pamoja na washambuliaji, lakini pia kwenye kufunga beki kahusika, kiungo kahusika, mshambuliaji pia kahusika. Kwa hiyo hii sasa ni balance imeanza kupatikana ya Simba mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwenye kuharibu mipango Simba wamefanya mara 15 dhidi ya 16, lakini pia kwenye mipira ya juu Simba yote wamewini mipira mitatu, na eneo lingine upande wa saves golikipa wa Tabora alifanya saves tatu, wakati Kamara yeye hakufanya save yoyote, alikuwa akireceive mipira akianzisha na hakupiga mipira mirefu, alikuwa haitumii kwa sababu timu ya Tabora yote ilikuwa iko chini, na ili ukipiga mipira hiyo ni kwenda kuipoteza tu. Walianza taratibu na walikuwa wanatoka katikati vizuri. Mavuma
Fernandez Mavambo.
Fernandez Mavamba katikati alikuwa miliki vizuri sana, lakini pia kuna kitu nimekigundua katika mchezo wa jana, inawezekana ikaendelea au isiendelee. Wale wachezaji ambao wamekuja wageni kwa upande wa Simba kutoka nje ya Tanzania walianza kwa kustruggle. Unaona Mukwala alikuwa na struggle, unamuona Mutale na struggle, Mukwala na struggle, Ahoua mbali na kuassist lakini bado alikuwa na struggle, na kuna nafasi ambayo aliipata nzuri tu kuweka, lakini pia kuna nafasi ambazo unaona alikuwa bidii awekea wenzake, anataka kukaa na mpira mguuni, anakosa option, anapiga mashuti ambayo yako off target, anajitafuta kwa kweli, lakini anaingia Awesu, anaituliza timu, anaingia Kibu Denis, anaongeza kasi ya mashambulizi, anaingia Valentino, anaiconnect vizuri timu mpaka anafunga. Kwa hiyo wale ambao wamesajiliwa wazawa wameipa boost timu vizuri, imechangamka pale mbele, lakini kwa upande wa wageni kidogo bado wanajitafuta, muda utafika tunaweza tukawapa maua yao, lakini kwa sasa mimi nawapa maua wazawa kwa jinsi ambavyo wameifanya timu. Lakini kwa wageni, kocha Kipalangu naenda nalo kama kawaida, Kamara japo hajapata kashikashi, lakini alikuwa mchezoni na amepata clean sheet ya kwanza. Clean sheet zimeanza kuhesabiwa na Kamara nayo moja. Kwa hiyo tuangalie michezo ijayo. Simba imedeserve kushinda, lakini ushindi ulikuwa finyu, ilibidi watoe dozi vizuri zaidi.
Kwani Ricardo Momo anasemaje?